Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo ni siku ya 37 ya mfungo wetu wa siku 40, na leo tutakuwa tuna prayer point ya kumsihi Bwana ainue watendakazi katika mavuno. Tunaona maandiko yanaeleza katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 9 mstari wa 35 kuendelea, unasema, naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Tunataka twende tukamwombe Mungu kwa habari ya mavuno na watendakazi. Tunapoenda kumwomba Mungu kwa habari hii, tunaona pale Yesu alikuwa akipita akiwaangalia watu, wala aliyekuwa akiwahudumia, aliyekuwa akiwaponya, aliyekuwa akiwatoa katika vifungo mbalimbali. Akaona ya kwamba hawa watu wamechoka. Sasa zipo sababu nyingi za kuchoka. Unakuta mtu amechoka kwa sababu hajui afanye nini, lakini yupo mtu amechoka ambaye amejaribu kwa njia nyingine zote, lakini bado hajapata suluhisho. Wapo ambao hawana taarifa zozote za ufalme, wamechoka. Hawana taarifa zozote za ufalme wa Mungu, wamechoka. Kwa hiyo unakuta mavuno hayo ni mavuno, kwamba wapo watu ambao wanatakiwa kuvunwa, kuletwa kwa Kristo, wanatakiwa kuponywa, wanatakiwa kuwekwa huru katika vifungo vyao, watu wanatakiwa kuokolewa, watu wanatakiwa kuwekwa huru katika tabia mbaya za uharibifu. Tunawaona watu wametawanyika, watu wanahangaika, watu shetani anawatumikisha. Mavuno yanapokuwa katika uhitaji wa kuvunwa, lazima wawepo watendakazi, ambao hawa watendakazi waende shambani, lakini wanapoenda shambani waweze kuwavuna wale. Lakini wale watendakazi wanaoenda shambani Biblia inasema wataendaje wasipopelekwa? Kwa hiyo lazima wapatikane aina ya wavunaji kwa habari ya wale watakaoenda shambani kuwavuna wale watu, lakini lazima wawepo watu ambao watawapeleka wale watu katika yale mavuno. Kwa hiyo lazima kuwe kuna mavuno, halafu kuwe kuna watendakazi, halafu kuwe kuna watu watakaowapeleka watendakazi. Nini maana yake? Kwamba Mungu ainue mtandao utakaoenda na kuwavuna watu wake. Na hii ni kitu Mungu aliiachia. Yesu akawa anawaambia wale mitume wake aliokuwa akiwa nao, akawaambia kwamba ombeni sasa ili Bwana wa mavuno ainue watendakazi. Nini maana yake? Kuna watu watainuliwa kwa ajili ya ufalme. Kuna watu watapewa fedha nyingi sana kwa ajili ya kazi ya Mungu. Halafu wataachilia zile fedha zao. Zile fedha zitawasukuma watendakazi ambao ndio sisi, tuende tukafanye mavuno, kwa sababu sio wote walipewa karama na vipawa, lakini wapo waliopewa fedha, wapo waliopewa elimu, wapo waliopewa exposure, yani kwamba wamejulikana, wapo waliopewa kuaminiwa. Kuna vitu vingi ambavyo vinaunganishwa hapo, lakini lengo ni kwenda kumvuna yule aliyekuwa katika uhitaji wa mavuno. Kwa tunaona ya kwamba katika mavuno ya shamba la Bwana tunaona kuna namna ambapo Bwana anatakiwa ainue watendakazi katika shamba la Bwana. Nilikuwa Namwambia mtu mmoja kwamba nataka nimuombe Bwana awainue watu, halafu hao watu Mungu awabariki kwa baraka zote, halafu hao watu wafanyike kuwa matunda katika shamba la Bwana, wafanyike kwamba kazi ya Mungu iende. Nikamwambia kuna watu watainuliwa sana, kuna watu watainuliwa sana. Sasa nikawa nimepata shuhuda kwa sababu nikiwa katika mchakato wa kumwomba Mungu awainue watu, Mungu akasema na mimi vitu viwili. Akasema hivi, ninataka niwainue watu, lakini wafundishe watu kwa habari ya uaminifu na utayari. Yaani hivi vitu lazima viwepo ili Mungu amtumie mtu. Lazima kuwe kuna utayari ndani, halafu na uaminifu. Kwamba utayari ni kwamba nipo tayari kutumika. Halafu uaminifu ni kwamba awe mwaminifu katika kuifanya ile hali ya utumishi. Sasa nikawa na shuhuda moja pale Sinza, kanisa letu najua bado liko kwenye ujenzi na bado tunaendelea kidogo kidogo. Sasa nikawa chini pale pakawa pana rafu floor fulani ambayo siipendi. Nikamwambia Mungu, hii rafu floor mimi siipendi, nahitaji zulia liwekwe hapo. Nikamwambia Mungu, ninaomba unisaidie tuweze kuwa na zulia mahali hapa. Mungu akaniambia ninaenda kuliweka. Sasa ndani yangu niliposikia sauti ya kwamba naenda kuliweka, nikajiuliza, Mungu unaliwekaje? Akanifundisha akasema hivi, ninaenda kumuinua mtu mmoja ambaye ana utayari halafu ni mwaminifu. Na ghafla baada ya kumaliza yale maombi, mtu mmoja akaja akasema ndani yangu ninasukumwa kweli, yani nasikia sauti ya kwamba niweke zulia pale kanisa la Sinza, lakini sina hela, lakini ndani nasukumwa. Nikaambia unao tayari? Akaambia ndio, nina utayari. Nikasema sasa sikiliza, hilo zulia utaenda kuweka, najua huna hela. Akaniambia yani sina hela, lakini nikaambia uwe na utayari, uwe na uaminifu. Nikasema naomba na wewe. Sasa hajui ya kwamba anachokiongea pia ndio uhitaji wa kwangu mimi, kwamba mahali pale pawe na zulia. Basi nikaomba naye, halafu nilivyoomba naye akaniambia baada ya muda akaniandikia kwenye message akisema, ninaomba basi tujue ukubwa wa zulia mahali pale, tutahitaji rola ngapi? Nikaambia sawa, tukawapigia watu wakaja wakapima wakatupa na bei. Akasema hii hela ni kubwa, lakini usiruhusu mtu mwingine afanye hiyo kazi, kwa sababu ndani yangu huko kuna chemka, na akifanya mtu mwingine mimi sijui kama nitakuwa na amani. Nikaambia haina shida. Akasema lakini inabidi nianze kutoa kidogo kidogo. Nikaambia haina shida. Halafu hapo Roho Bwana akanipeleka mlimani, nikaenda pale, Bwana akaniambia omba kwa ajili yake. Nikaanza kuomba, nikaruhusu fedha na dhahabu zimfuate, nikaruhusu, nikasema nchi na vyote vijazavyo ni mali yako Bwana. Kipindi ninaomba, haijapita hata masaa matatu, ananiandikia message, ananitumia fedha, anasema hivi, hiyo fedha yote ninaomba uiforward kwa wale watu wa zulia, walete yote. Yani muujiza umetokea, fedha yote imepatikana. Kwa hiyo hapo hapo tukawatumia wale watu, na muda huo huo wale watu wafungasha mazulia, wakaenda kufunga hapo hapo. Na hivi ninavyoongea kanisa la Sinza lina zulia zuri kabisa. Sasa nimeangalia huo mchakato Mungu alivyokuwa akiwainua watu wake, kumbe anahitaji utayari, anahitaji na uaminifu. Halafu sasa nikasema hapa inabidi tupate tuongeze viti, tupate viti fulani hapa. Kipindi ninawaza kwamba tuweke aina fulani hivi ya viti ambavyo ndio matarajio na ndoto zangu, lakini pia ndio maono ya kuwa na viwango vya viti vya namna ile. Nikamtuma mtu mmoja, nikamwambia aende Kariakoo akaviangalie vile viti, halafu akaviangalia akaleta sample, ila ameleta tu. Mtu mwingine akaamka akasema hivi, mimi ndani yangu huko nimeshurutishwa sana ya kwamba nitoe viti 50. Ndani yake akasema ndani yangu nimeshurutishwa sana. Halafu baada ya hapo nikasema sawa, nikaomba naye mahali pale nilivyoomba naye. Baada ya muda nikaitisha tena wito wa watu kutoa viti pale, vikapatikana viti vya kutosha.
Ndani yake yule aliyesema kwamba anataka kutoa viti 50, baada ya muda mfupi tu akavileta vile viti 50. Sasa jana akasema, mchungaji, naomba kuongea na wewe. Nikamwambia njoo tuongee. Akaniambia, ninatamani kila mtu aelewe siri iliyojificha kwenye kumtumikia Mungu kifedha. Nikamwambia kwa nini? Akasema hivi, milango iliyofunguka kwangu ni mikubwa kiasi kwamba hata natamani nihubiri kwa kila mtu, ninatamani nimwambie kila mtu. Sasa ile shauku yake na kiu yake, anauliza mchungaji, unafanyaje sasa kuwaambia watu waelewe hii siri, unafanyaje? Nikamwambia Mungu ni mwema, atawafundisha. Mungu ni mwema, atawaelekeza. Lakini yule ndani yake nikamsisitiza tena, nikamwambia sikiliza, unataka kuendelea kutumika, unataka Mungu akufanye wewe uwe ni mkondo wa kupitisha baraka? Akasema ndio. Nikasema hivi vitu viwili visifarakane na wewe. Namba moja, uwe na utayari. Namba mbili, uwe na uaminifu. Uaminifu maana yake chochote ambacho Mungu ameamua kukipitisha kwako, uwe mwaminifu kukileta mahali ambapo Mungu amekusemesha. Mungu anasema nini na wewe? Halafu je, ndani yako kuna shauku gani? Unakuwa mwaminifu kiasi gani na ile shauku inayosukumwa ndani yako? Sasa nimekuja kugundua kitu kimoja, Mungu akanifundisha kitu cha ajabu sana. Katika hawa watu waliokuwa wananiambia shauku zao, Mungu alikuwa sasa ananisukuma mimi kwenda kuruhusu fedha na dhahabu. Sasa naomba kumwambia Mungu, utajiri ni wako, nguvu ni zako, fedha na mali vyatoka kwako, heshima vyatoka kwako. Mungu lia, ruhusu viende, achilia viende. Sasa Mungu ananisukuma niombe, kwa sababu kila kitu Mungu anataka watu waombe. Mungu ananisukuma niombe kwa sababu pana msukumo wa ndani wa mtu mmoja kutaka kutumika. Kama huo msukumo haupo, huwezi ukamwombea mtu wa namna hiyo, kwa sababu kwanza, kama msukumo haupo, taarifa za kutoa ama za kuifanya kazi ya Mungu iende kwa wengine ni kero. Wapo waliohama makanisa kabisa, kwa sababu kanisa lile kuna ujenzi unaendelea bwana, kanisa lile kuna kazi fulani inaendelea, anahama kabisa. Lakini kumbe kipindi hicho anapokataa kutumika, ndipo kipindi anaporuhusu ukame. Lakini anapokuwa tayari kutumika, ndipo Mungu anapofungua milango, anafanya unakuwa mkondo, kwa sababu hakuna mtu mwenye fedha. Fedha zote ni mali ya Bwana, utajiri wote ni mali ya Bwana. Mungu anataka mtu aliye tayari. Kwa hiyo tunapoongelea kwa habari ya utayari, tunaongelea kwa habari ya uaminifu, tunaongelea kwa habari ya mavuno, tunaongelea kwa habari ya watendakazi. Hiyo ndio channel Mungu anayotengeneza, kwamba lazima kuna mavuno, alafu kuna watendakazi, ambao watendakazi wamegawanyika sehemu mbili. Kuna wanaoenda na kunao wanaowapeleka wanaoenda. Kwa hiyo hawa ambao wanaenda lazima wawe na karama na vipawa vya kwenda kufanya yale mavuno. Hawa wanaowapeleka wao, Mungu anawapa huduma ya fedha, anawainua, anawabariki ili waende wakafanye kazi ya ufalme. Na ninaenda kuomba siku ya leo katika mavuno yote, Mungu aachilie kiu ya watu ndani, halafu aachilie uaminifu. Na wito upo. Tuna safari ya kwenda Mwanza wiki chache zinazokuja, kama wiki mbili zinazokuja tutakuwa Mwanza tarehe 23 hadi tarehe 25. Tuliona jinsi ambavyo watu wakiteseka pale Mwanza tulipoenda mwezi ule uliopita, tulipoenda tu mwaka jana, tuliona watu wakiteseka, watu wakihangaika, watu hawana, mpaka nikajiuliza kwani huku Mwanza hakuna makanisa? Lakini unakuta kuna namna ambapo lazima Mungu amewaandaa wale watu ukawafanyie huduma wewe. Kwa kila mavuno Mungu ameweka watendakazi wake. Kila mavuno mpango wa Mungu upo kwa ajili ya watu wake. Kwa tunapoenda kuomba Mungu kwa habari ya mavuno, kama ndani yako unasukumwa kushiriki huduma hii ya Mwanza na kukaribisha leo shiriki. Tuna uhitaji wa fedha kwa ajili ya kupeleka kazi hiyo Mwanza. Kama ndani yako unasukumwa, karibu sana ushiriki kazi hiyo leo. Nataka twende tukamshukuru Mungu kwa ajili ya muda, nitaendelea wakati mwingine na tutaendelea kumshukuru Mungu na kuomba kwa ajili ya mavuno. Baba Mtakatifu, asante kwa ajili ya neno uliloliachilia kwa ajili ya mavuno. Baba, ninaomba kwa ajili ya watendakazi kupelekwa katika shamba lako mwaka huu.
Baba, tuinue sie ambaye tuko tayari, tuinue sisi ambao Mungu umetupa karama na vipawa kuwa waaminifu kufanya kazi yako. Wainue hata wale ambao Mungu utawatumia kwa ajili ya fedha, waweze kutupeleka watendakazi tukafanye ile kazi wakiwa ni sehemu ya watendakazi. Baba, ninaomba neema yako mwaka huu, kukawe na mavuno ya watu wako kukujilia wewe, watu wako kufunguliwa, watu wako kutiwa nguvu, watu wako kuokolewa, watu wako kupona. Kukawe na wingu kubwa la watu wako kukurudia wewe na kukushukuru wewe kwa uaminifu wako. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa na heshima ni zako Mungu uliye hai. Unapoendelea kuwainua watu wako, unapoendelea kuwabariki watu wako, endelea kusema na watu wako tena Jehova, kwa ajili ya kwenda kuifanya kazi yako, na mwaka huu kainue watu wengi kwa ajili ya kazi ya ufalme, kwa ajili ya kuwafungua waliofungwa, katika hali ya kuwaokoa walio katika vifungo vyao. Mungu uliye hai, asante kwa neema hiyo. Sifa na heshima ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana na uwe na wakati mwema. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba zifuatazo: 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Amen, amen, amen.